WanawakeLive.
Katika WanawakeLive, ajenda yetu nyingine ni ya kuondoa vikwazo ambavyo vinamfanya mwanamke ashindwe kutimiza malengo, ashindwe kufikia maendeleo. Nayo si nyingine ni ajenda ya kupambana na aina zote za ukatili: ukatili wa vipigo, ukatili wa kingono, ukatili wa kisaikolojia. Leo tunaye Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Faustine Ndugulile. Tunazungumza naye kuhusiana na mipango na mikakati ya serikali. Masuala ya ukatili yanazidi kushika kasi, hali inatishia. Nini ambacho serikali inafanya? Juhudi gani zinafanyika ili kukomesha ukatili huu mkubwa ambao umewakumba wanawake katika jamii yao?
Tunapoongelea sisi ukatili wa kijinsia, tunaongelea maeneo makubwa matatu. Kwanza, ukatili wa mwili kwa maana ya physical, yani mtu kumpiga mtu mwingine. Lakini tunaongelea ukatili wa kingono. Lakini tuna tatu, tunaongelea ukatili wa kisaikolojia. Wengine wanaweza kuuliza ukatili wa kisaikolojia unakuwaje? Kisaikolojia ni mtu kuweza kumsimanga, labda mtu ana mke wake anamkatalia ama kumnyima zile huduma za msingi kama mavazi, wanamwambia unakula sana humo ndani, umekuja hapo umeikuta hii nyumba, wewe hujaja na kitu. Kwa hiyo vitu kama hivyo ambavyo kinamwathiri mwenza wake kisaikolojia. Ukatili wa kingono tunazungumzia ni masuala ya vitu kama ubakaji. Na ubakaji hili kwa kweli nataka nilisemee, na tumeona matukio mengi sana, especially wanawake wanabakwa na watoto wadogo wanabakwa. Na ubakaji huu unafanywa na watu wa karibu sana ndani ya familia, ukifuatilia kwa karibu sana. Na ambalo linatusikitisha sisi kama serikali ni kuona kwamba familia zinakubaliana kumalizana, kwa sababu anayefanya tukio hili ni mtu wa karibu ndani ya familia. Wanakubaliana, wanasema basi utatulipa hela ndogo ya adhabu na masuala haya tusiyapeleke mahakamani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kutoa rai kwamba ukatili wa kijinsia wa aina yoyote, hiyo kwa mwanamke au kwa mtoto, haukubaliki, na niwaombe sana familia, hata ndugu na majirani wakiona kwamba kuna jambo kama hili limetokea lakini hatua hazikuchukuliwa, sisi kama serikali ambao tuna wajibu wa kulinda haki za msingi za wanawake na watoto, basi na sisi mtufikishie taarifa, na sisi kama serikali tutalibeba jambo hilo.
Kwanza kabisa, nyinyi kama wizara, hali ya ukatili wa kijinsia hivi sasa mnaionaje?
Matukio haya ya ukatili wa kijinsia sisi kwetu tunaona kwamba yameongezeka sana. Kwa takwimu tulizokuwa nazo kati ya Januari mpaka Disemba mwaka 2017 tumepata matukio 41,000 yameripotiwa ndani ya nchi. Sasa ukiangalia haya yanaweza kuwa ni matukio mengi kuliko hata matukio ya ujambazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho na sisi kimetushtua kidogo kama serikali, lakini tunajaribu kuangalia, je, ni kutokana na mwamko wa wananchi kuripoti ama kweli matukio haya yameongezeka. Kwa hiyo na sisi sasa hivi tunafuatilia sana takwimu kuhakikisha kwamba sasa tuweze kubaini kwamba kweli matukio yameongezeka ama ule mwamko wa wananchi kuyaripoti nayo yameongezeka.
Je, kuna sheria mahususi ambazo zipo kwa ajili ya kushughulikia masuala ya ukatili wa kijinsia?
Ni kweli sasa hivi sheria ambazo zinasimamia masuala ya ukatili wa kijinsia yametawanyika katika sheria mbalimbali. Hatuna sheria moja ambayo ni mahususi kwa ajili ya hili jambo. Kwa hiyo kadri tunapoendelea kukusanya takwimu na kuangalia hali inavyokwenda, nadhani sasa hivi tuna umuhimu sasa tufanye mapitio ya sera zetu, lakini vile vile kuangalia mahitaji ya kisheria, kama kwamba sheria tulizokuwa nazo je, zinatoa adhabu stahiki kwa matukio kama haya. Kwa sababu katika nchi ambayo tulivyo na malengo ya maendeleo ambayo tumefikia, kwa kweli hatupaswi kuwa na matukio kama haya. Na hivi karibuni tumepata matukio ambayo yameitikisa taifa. Kuna muuguzi ameuawa pale Mkuranga. Majuzi tena tumesikia hapa kuna mwadhiri ameuawa hapa UDOM. Lakini hata ukatili wanawake kuwafanyia wanaume nao tumelisikia. Na hivi karibuni tumesikia tena pale Kagera kwamba kuna mwanaume ameuawa na mwanamke katika masuala haya ambayo ya mahusiano. Na kwa bahati nzuri au bahati mbaya sana, matukio kama haya yanafanywa na watu wa karibu ndani ya familia. Na mara nyingi watu wamekuwa wakikaa kimya sana wakiyastahimilia ndani ya familia. Lakini na sisi tunasema kwamba ni vizuri sasa Watu wakawa wanajitokeza na kuyasema na kuomba ushauri ama kuomba hatua zichukuliwe kabla hatujafikia watu kupoteza maisha kwa sababu tu ya masuala haya ya ukatili wa kijinsia.
Katika jamii tumekuwa na mila na tamaduni zinazowajenga wanawake kuvumilia na kuficha aina mbalimbali za ukatili wa kijinsia wanazokutana nazo katika familia. Je, serikali inalichukuliaje swala hili?
Sisi kama serikali mtu anapojitokeza kwanza ni tunahitaji tuwa encourage, kwa sababu lazima tuwape motisha wale ambao wanajitokeza. Ni masuala magumu kwa sababu yanatokea ndani ya familia. Mtu anapotoka nje ya mipaka ya familia yake kwenda kulisema, jamii inatakiwa impokee na imsikilize badala ya kuanza kumhukumu, kwa sababu mambo kama haya yanakuwa na mwendelezo. Ukikaa ukifuatilia hata hizi story ambazo tumekuwa tunazisikia hizi za karibuni, unaona kwamba ni mambo ambayo yametokea kwa muda mrefu. Wanafamilia hakuweza kukaa na kuongea na kupata utatuzi wa haraka, ama mmoja kati ya wale katika ile familia hakuchukua hatua haraka, ikawa sasa ikaishia kwamba mtu akapigwa akachomwa visu, mwingine mpaka wakauawa. Kwa hiyo mimi niendelee kutoa rai kwa jamii, kutoa taarifa, na sisi kama serikali tutaendelea kujipanga kwa sababu tumeziona hizo changamoto, kuimarisha mifumo yetu, ambapo moja, mtu kwanza kujenga uelewa kwenye jamii kwa ujumla, na nyinyi waandishi wa habari mnatusaidia sana katika eneo hili. Lakini la pili, kuhakikisha kwamba zile huduma za msingi zinapatikana. Maanake mara nyingi imetokea kwamba hatuna ile mifumo rasmi, ingawa tuna watu ambao wanaweza kutusaidia katika masuala haya, lakini tumekuwa tunakimbilia kwenye kanisani na wapi ambapo kwenda kupata ushauri na sawa. Lakini tunahitaji sasa kama serikali kuimarisha mifumo yetu ili sasa mtu anajua kabisa likitokea jambo kama hili wapi ambapo anakwenda kuchukua hatua. Lakini la pili, sambamba na hilo, sisi kama serikali tunaendelea kushirikiana pamoja na wenzetu katika taasisi nyingine za serikali kujenga uelewa kuhusiana na ukatili wa kijinsia kupitia mashuleni. Lakini vile vile tumeanzisha mfumo wa madawati ya kijinsia ndani ya jeshi la polisi, na mpaka sasa hivi tuna madawati ya jinsia zaidi ya 400, na hiyo ndio imesaidia hata sisi kupata hizo takwimu zote ambazo zinaendelea. Lakini tumeenda mbali ndani ya wizara yetu kuwa na kitu kinaitwa One Stop Center, kituo kimoja, na sasa hivi tunaendelea kuvihamasisha kwamba mara nyingi, kwa mfano, mtu amefanyiwa ukatili wa kijinsia wa kingono, anatakiwa atoke hapa aende polisi kwanza, apate PF3, ndio aende hospitali, afike hospitali tena ndio aende sasa kupata ushauri nasaha, kuendelea na matibabu. Hiyo inamchelewesha na inamkatisha tamaa. Kwa hiyo sasa hivi tumeanzisha kituo kimoja ambacho katika hospitali zetu kutakuwa na dawati la jinsia kwa maana jeshi la polisi, kutakuwa na ushauri nasaha na huduma za matibabu anaweza kuzipata pale pale. Kwa hiyo yote hii ni sehemu ya mikakati ambayo tunayo kama serikali kuhakikisha kwamba jambo hili tunalishughulikia.
Ninyi kama serikali mnafahamu athari za kiuchumi ambazo zinatokana na ukatili wa kijinsia?
Hatujaweza kufika mbali kuweza kuwa na takwimu za athari za kiuchumi zinazotokana na ukatili wa kijinsia. Hili nalo tunalipokea kama wazo, tutajaribu kulifanyia kazi ili tutakapokuja kutana tena ama baada ya muda fulani tuweze kuwa natoa takwimu sahihi kwamba athari zinazotokana kwa mtu mmoja mmoja, kwa jamii na kwa taifa ni kiasi gani.
Kama naibu waziri, kwa leo una lolote la kuongeza?
Mimi kama naibu waziri ambaye anasimamia masuala ya jinsia na anasimamia sera hii ya masuala ya jinsia, ninataka kutoa rai kwamba ukatili wa kijinsia wa aina yoyote, uwe wa kimwili, wa kingono ama wa kisaikolojia, haikubaliki katika karne hii. Na nitoe rai kwamba jamii tusifumbie macho masuala ya ukatili wa kijinsia, na wale ambao wanapitia ukatili wa jinsia wasikae kimya, watu waweze kutoa taarifa katika vyombo vya dola ili hatua ziweze kuchukuliwa haraka. Hatutaki kuona kwamba sasa ukatili wa jinsia unapeleka madhara makubwa ya kimwili au kupelekea vifo, wakati tungeweza kuviwahi mapema na kuweza kuchukua hatua. Sisi kama wizara tunasema kwamba ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto haukubaliki. Kwa hiyo VunjaUkimya, muda ni sasa. Na nimalizie kwa kusema tena vile vile nawapongeza sana kipindi cha WanawakeLive na wewe mwenyewe Joyce Kiria Superwoman kwa kazi kubwa nzuri ambayo unaendelea kuifanya kuhabarisha na kuelimisha wanawake kuhusiana na haki zao za msingi pamoja na masuala ya ukatili wa kijinsia. Na sisi kama serikali tuko tayari kushirikiana na wewe Kupitia kipindi chako cha WanawakeLive, lakini vile vile kupitia Hawa Foundation.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa kwa kutukaribisha wizarani na kuweza kuzungumza hayo machache, na tunakukaribisha zaidi tuendelee kushirikiana na serikali na wadau mbalimbali ili kuhakikisha jamii inavunja ukimya na kuona suala la ukatili wa kijinsia sio suala la mtu binafsi, ni suala la kwamba ukatili haukubaliki. Tuvunje ukimya, muda ni sasa. Ukatili wa kijinsia haukubaliki. Tuvunje ukimya, muda ni sasa. Asanteni, tuendelee kupambana na ukatili wa kijinsia.
WanawakeLive.